Zadeh ameashiria kushadidi jinai na unyama wa utawala ghasibu wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestina na kusema kuwa Israel inafanya njama za kulifanya suala la Palestina kuwa kadhia isiyo na umuhimu katika ulimwengu wa Kiislamu, ilhali Palestina inahesabiwa kuwa kadhia ya kwanza na muhimu zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu licha ya njama na hila za utawala huo vamizi. Kuhusu mazungumzo kati ya Rais Joe Biden wa Marekani na Naftali Bennett, waziri mkuu wa utawala ghasibu wa Israeli, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran amesema serikali ya Biden tangu siku ya kwanza ilifanya kila ilichoweza kuhakikisha kwamba fursa zote za kidiplomasia zinapotea, suala linaloonyesha namna White House ilivyochanganyikiwa kwa vile inavyoiunga mkono Israel. Kituo cha Taifa cha Mawakili wa Tunisia kimewataka viongozi wa nchi hiyo kulitambua suala la kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israel kuwa ni jinai na uhalifu. Taarifa ya mawakili hao imeeleza kwamba kuna haja ya kupasishwa sheria inayolitambua suala la kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala ghasibu wa Israel kuwa ni uhalifu. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imeitaka serikali ya Tunis kulaani hujuma, mashambulio na jinai za utawala vamizi wa Israel dhidi ya Wapalestina. Kituo hicho cha kisheria kisicho cha kiserikali kimeeleza wasiwasi mkubwa kilionao wa kuendeleza utawala wa Kizayuni hujuma na mashambulio ya kila uchao dhidi ya wananchi wa Palestina. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imesisitiza juu ya udharura wa kuchukuliwa hatua za kila upande kupinga vikali mwenendo wa baadhi ya mataifa ya Kiarabu wa kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala huo haramu. Ikumbukwe kuwa nchi nne za Kiarabu za Imarati, Bahrain, Morocco na Sudan mwaka 2020 zilisaini hati ya makubaliano ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Kizayuni, hatua ambayo imeendelea kupingwa na kulaaniwa vikali katika nchi zote za Kiarabu na Kiislamu. Sudan, Morocco na Bahrain zimeendelea kushuhudia maandamano kila leo ya wananchi ya kulaani na kupinga hatua ya nchi zao ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israeli. Wananchi walio wengi katika nchi hizo wanasema kwamba hatua hiyo ni khiana na usaliti mkubwa kwa wananchi wa Palestina wanaofanyiwa unyama wa kila aina na utawala wa kibaguzi wa Israeli. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za dunia kutoka Teherani, idhaa Kiswahili, sauti ya jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Dmitri Polyanskiy, naibu wa mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa, amesema kwamba Moscow hivi sasa haidhani hata kidogo kwamba inawezekana kusimamisha vita nchini Ukraine. Shirika la habari la Fars limemnukuu Dmitri Polyanskiy akisema hayo na kuongeza kuwa kwa upande wetu sisi hatudhani kwamba suala la kusimamisha vita linaweza kuwekwa kwenye meza ya mazungumzo, kwani faida pekee ya jambo hilo itakuwa ni kuwapa nafasi wanajeshi wa Ukraine kujipanga upya na kuongeza nguvu zao kwa ajili ya kufanya uchochezi na kuhatarisha zaidi usalama wa Russia. Jumamosi iliyopita pia waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alisema kwamba mazungumzo baina ya Moscow na Kiev yamekwama. Alisema baada ya kupita siku 5 za mapendekezo ya Russia kwa Ukraine, lakini Kiev ilikuwa haijatoa majibu yoyote, na alisisitiza kwa kusema, mimi nadhani kwamba viongozi wa Ukraine hawana nia ya kuendelea na mazungumzo hayo. Tangu vilipoanza vita vya Ukraine tarehe 24 Februari mwaka huu, kumeshafanyika mazungumzo kadhaa baina ya wajumbe wa Russia na Ukraine, lakini yote yameshindwa kuleta usimamishaji vita wa pande zote huko Ukraine. Vita vya Ukraine havionyeshi ishara zozote za kumalizika kwa hivi karibuni kutokana na nchi za magharibi kuzidisha kuchochea vita hivyo na kuilazimisha Russia ichukue hatua za kujihami kama uamuzi wake wa kuweka makombora yake mapya ya masafa marefu ya Sarmat ambayo yana uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya nyuklia dhidi ya Marekani. Shirika la Afya Duniani WHO limependekeza upanuzi wa matumizi ya chanjo ya kwanza malaria na kuitaja kuwa inaweza kuleta mabadiliko katika vita dhidi ya ugonjwa huo. Taarifa ya WHO imesisitiza kwamba kuna haja ya kupanuliwa wigo wa matumizi ya chanjo ya kwanza malaria, kwani hatua hiyo itasaidia mno katika jitihada za kupambana na ugonjwa huo. WHO imetoa mwito huo katika hali ambayo jana tarehe 25 Aprili dunia iliadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na malaria ambayo ilitangazwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Malaria ni miongoni mwa magonjwa yanayoenea kwa wingi katika baadhi ya nchi duniani ambayo yanatatiza mipango ya ustawi wa nchi hizo. Ugonjwa huo husambazwa na vimelea vya Plasmodium vinavyoambukizwa na mbu wa kike Anopheles. Vimelea hivyo hubakia hai katika mwili wa mbu kwa kipindi cha karibu siku 9 hadi 12, na katika kipindi hicho huweza kuambukizwa kwa mwanadamu anayeng'atwa na mbu mwenye vimelea hivyo. Na maafisa wa Yemen wameunyoshea tena kidole cha lawama Umoja wa Mataifa na kuitaja taasisi hiyo ya kimataifa kuwa mshirika wa mzingiro dhidi ya nchi hiyo maskini ya Kiarabu. Hii si mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kulaumiwa na hata kutajwa kuwa mshirika wa muungano vamizi unaoongozwa na Saudi Arabia dhidi ya Yemen. Hilo linatokana na vitendo vya kindumi la kuili vya maafisa wa Umoja wa Mataifa vinavyoonyesha wazi kuegemea upande wa muungano vamizi ambao umekuwa ukifanya mauaji kila uchao huko nchini Yemen. Kufanyika duru ya tano ya mazungumzo kati ya Iran na Saudi Arabia huko Baghdad, mji mkuu wa Iraq, kumetoa matumaini ya kufanyika duru ya sita ya mazungumzo hayo. Licha ya Iraq kuwa na nafasi muhimu ya upatanishi katika mazungumzo, lakini Oman nayo imekuwa na mchango mkubwa hasa katika duru ya tano ya mazungumzo hayo. Duru ya tano ya mazungumzo ya Tehran Riyadh imekuwa muhimu sana kwa kutilia maanani kwamba kiwango cha jumbe zilizoshiriki kilikuwa ni cha juu, ambapo Mustafa Al-Kadhimi, waziri mkuu wa Iraq, pia alishiriki. Mbali na hayo, duru ya tano ilihusu masuala ya kiusalama na ya sita itajadili masuala ya kisiasa, ambapo inasemekana wajumbe wanaoshiriki wataongozwa na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili. Iran daima imekuwa ikitangaza kuwa iko tayari kuendeleza mazungumzo na Saudi Arabia, alimradi upande wa pili nao huonyeshe nia nzuri ya kushiriki kwenye mazungumzo ili yawe na matokeo yanayokusudiwa. Pamoja na hayo, Saudia imekuwa ikishiriki kwenye mazungumzo hayo kwa tahadhari kubwa, na inaonekana hilo linatokana na majivuno bandia iliyonayo ambayo yanaizuia kudhihirisha hadharani kuwa inahitajia mazungumzo hayo ili kujiandalia fursa nzuri zaidi katika duru za baadaye za mazungumzo, au huenda inaogopa kukasirisha utawala haramu wa Israeli. Utawala huo unafuatilia kwa karibu kuwa na uhusiano mzuri na wa kawaida na nchi za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi kwa matumaini kwamba utafanikiwa kuvuruga uhusiano mzuri wa kihistoria, kirafiki na mkongwe uliopo kati ya nchi hizo na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ili hatimaye uweze kuendeleza mradi wake wa kuzifanya nchi za eneo zitenge Iran. Utawala wa kibaguzi wa Israeli umefanikiwa kwa kiwango fulani kuzishawishi nchi ndogo ndogo za Ghuba ya Uajemi ambazo ni marafiki wa Saudi Arabia kuanzisha nao uhusiano wa kawaida na uungaji Ungali una matumaini kwamba katika siku zijazo utaweza kuishawishi Saudia pia ijiunge na kuwa na uhusiano wa kawaida na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kuishawishi Saudia pia ijiunge huko kwa mtazamo wa utawala wa Israeli kuchukua harakati yoyote ya upatanishi na kupunguzwa mivutano kati ya nchi za eneo na hasa kati ya Iran na Saudi Arabia kutausaidia utawala huo kuimarisha usalama wake, kwani hilo ni tishio kwa amani yake.